Wakulima wanaouza maziwa katika chama cha ushirika cha maziwa cha Kitinda wanataka bodi ya usimamizi wa chama hicho kiweze kuvunjwa. Wamedai kwamba bodi hiyo imekuwa ikiwanyanyasa kwa kutolipia pesa zao licha ya kuwasilisha mazao yao.
Uchaguzi wa kuwachagua viongozi wa bodi ya usimamizi wa chama cha ushirika cha maziwa cha Kitinda umefanyika leo, uchaguzi huo ukifanyika katika afisi za ushirika huo. Hata hivyo, baadhi ya wanachama katika chama hicho wamepuuzilia mbali bodi iliyoteuliwa, wakitaja mchakato wa uchaguzi huo ulijaa udanganyifu, kwani wanadai hawakuruhusiwa kupiga kura.
Tulikuwa tumekuja hapa uchaguzi, lakini uchaguzi yenye ilifanyiwa ilionekana walikuwa wameshamaliza, kwa sababu sisi hatukupiga kura, tuliona tu wanaingia ndani wanasema tumemaliza, na watu wenye waliweka ndio wale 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 wanaangusha Kitinda. Sasa tunaomba, tulikuwa tunajua watu wanakuja fresh wenye wanaamusha Kitinda, lakini hawakukuja fresh, ni wale wale tu.
Look at the way they have elected. We wanted them to tell us which are these zones that have not brought the leaders.
Baadhi yao wakisikitishwa kuona kuwa mwenyekiti wa zamani akiteuliwa upya, wakisema kamwe hawatamruhusu kuchukua nafasi hiyo. Badala yake wanataka uchaguzi mpya uandaliwe ili waweze kumchagua mwenyekiti na bodi nzima itakayotoa usimamizi bora.
Nikakuja nikapiga hapa kelele kwa sababu nilikuwa nadai pesa to the tune of around 16,000 shillings. Hakuna hata siku nilipewa. Instead ukipiga kwa manager, manager anasema ngoja kidogo, Bungoma High School haijatulipa. Oh, Baptist haijatulipa.
Bungoma hapa kuna watu walisoma hawana kazi, watoto wanaendesha pikipiki hawana kazi. Tunataka new management na tunaomba viongozi wetu waingilie, wajue nini inafanyika. Wakiangalia compound hata wajue kama ni Kitinda.
Mimi nimefanya hapa Kitinda ni miaka 8 sahi bila pesa. Hakuna mshahara yoyote yenye ninapata.
Tunaomba tu serikali watusaidie, wachague watu fresh wenye wataamusha Kitinda, lakini watu walifanyako Kitinda wakaangusha Kitinda wamerudi hapa, hakuna mkulima mwenye atakubali alete hapa maziwa kwa Kitinda.
Kwa upande wake mwenyekiti ambaye ameteuliwa Robert Sundwa amewataka wanaopinga kuteuliwa kwake kufuata taratibu mwafaka badala ya kupika siasa zenye hazina faida, akipongeza baadhi ya wanachama waliompigia kura huku akiahidi kujitolea kwake kukikifufua chama hicho kwa manufaa ya wakulima.
Nilikuwako mwenyekiti hapa the last 6 years ago. If you want to see my record, and mkiona hii vitu iko hapa hii yote, mimi ndio nilipambana wakati yangu ikakuja. Na ukiwa na interest kuja kwa board, you must sacrifice kwamba usifikirie hapa iko pesa. Sasa kama iko siasa kwa zone yako, pika siasa ya zone yako.
Nikiripotia runinga ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.